Ni kukaribishe katika simulizi nzuri ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo katika sehemu ya kwanza. Jina langu ni Baraka Mgulu. Siku moja Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi. Siku ya sita akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki ya Eden, akamuweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Akachipusha katika ardhi kila mti uliotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, pamoja na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Naye nyoka akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya miti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapoyala matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua wako uchi, wakajifunika na majani. Kisha wakasikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Bwana Mungu akamwambia Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu akamjibu, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mungu akamwambia, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akamwambia, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, hakika nitazidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Bwana Mungu akamwambia Adamu, Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yako siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbini, wewe na mavumbini utarudi. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, nakuletea simulizi ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye aliuendea msalaba uliotuokoa sisi na dhambi zetu. Hivyo ninakualika hii leo ili uweze kusikiliza na kutazama jinsi Kristo alivyouendea msalaba kwa niaba yangu mimi na wewe, na kusamehewa dhambi zetu na kupokea wokovu bure kwa neema ya Mungu wetu. Karibu sana uungane nami na Mungu akubariki. Baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo takriban miaka 2000 iliyopita, Mwokozi aliendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Alipita mijini na vijijini akitenda mema, akihubiri, akiponya magonjwa na hata kufufua wafu na kufungua wengi waliofungwa na vifungo mbalimbali vya shetani.
Siku moja Yesu akiwa na kusanyiko kubwa la watu waliokuwa wakimfuata nyuma yake kwa ajili ya matendo na ishara kuu za maajabu alizofanya Yesu, ndipo Yesu aliwachagua watu 12 miongoni mwa kusanyiko lile. Alimchagua Simoni Petro, Andrea, Filipo, Bartholomayo, Yakobo wa Alfayo, Yakobo wa Zebedayo, Yohana nduguye na Yakobo, Mathayo, Tomaso, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote. Basi kule Bethania kulikuwa na mtu mmoja jina lake Lazaro, alikuwa anaumwa hajiwezi, na nduguye Mariamu yule aliyemfuta miguu Yesu kwa kutumia nywele zake, pamoja na Martha. Hawa walituma ujumbe kwa Yesu akisema, Bwana, yeye umpendaye hajiwezi. Yesu akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Yesu akakaa pale siku mbili. Baada ya hapo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wanafunzi wake wakamjibu, Mwalimu, juzi juzi tu Wayahudi walikutafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akawajibu, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda ili nipate kumwamsha. Wanafunzi wakasema, Bwana, ikiwa amelala atapona. Wanafunzi wa Yesu walidhani kuwa amelala usingizi, na Yesu alitambua hilo. Basi Yesu akawaambia waziwazi kuwa Lazaro amekufa. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tukafe pamoja. Basi Yesu alipofika pamoja na wanafunzi wake, alikuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa naamini lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akasema, ndugu yako atafufuka. Martha akajibu, najua atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia Martha, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini mimi hatakufa kabisa milele. Je, unayasadiki hayo? Martha akasema, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kuwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango la jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha akamwambia Yesu, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamjibu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Bwana? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekuwa amefungwa fungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Wakamfungua wakamwacha aende zake. Na watu wengi Wayahudi waliokuwapo hapo kumfariji Mariamu na Martha wakashangaa aliyoyafanya Yesu, wakamwamini. Siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakielekea Yerusalemu, walipokaribia Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, ndipo alipotuma wawili kati ya wanafunzi wake na kuwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabiri. Mtakapofika mtamuona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni, na kama mtu akiwauliza, mwambieni Bwana ana haja naye. Yesu akiwa na wanafunzi wake na mkutano mkubwa ulikuwa ukimfuata kuelekea Yerusalemu, huku wakiimba nyimbo wakisema, Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni! Hosana ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Yesu alipouona mji wa Yerusalemu, akaanza kuulilia, E Yerusalemu, Yerusalemu, laiti kama ungelijua yale yaletayo amani, lakini sasa yamefichika usiyaone.
Maana siku zinakuja ambapo maadui zako watasimama na kukuzungushia ukuta, watakuzingira na kukuvamia kutoka pande zote, watakapokuangamiza humo wewe na watoto wako. Hawatakuachia hata jiwe moja litakalosimama juu ya jiwe jingine, kwa sababu tu hukutambua wakati uliofaa. Wakati huo hekalu la Mungu lilifanywa kuwa soko la wanyang'anyi, na ndani humo walikuwamo Mafarisayo, Masadukayo, waandishi pamoja na makuhani wakifanya biashara zao. Ndipo Yesu akiwa na wanafunzi wake akaingia ndani ya hekalu na kukuta uchafu huo wote, akakasirika na kuanza kupindua meza zao na kuwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa ni nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Ondokeni humu. Basi wale Mafarisayo wakawaambia watu, mzuieni asifanye hivyo. Na ndipo walipomwendea na kumwambia, Mwalimu, tuambie, ni kwa mamlaka gani unayatenda haya? Na tena utuambie ni nani aliyekupa mamlaka hii? Yesu akawajibu na kuwaambia, na mimi nawauliza neno moja, halafu mnijibu. Je, ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulitoka kwa Mungu ama kwa wanadamu? Makuhani walishindwa kujibu swali hilo, kisha wakasogea kando kidogo na kuulizana namna ya kwenda kumjibu. Sasa tukisema ubatizo huu ulitoka kwa Mungu, atatuambia mbona hamjamwamini? Na pia tukisema umetoka kwa wanadamu, watu wote wanamjua Yohana kuwa alitoka kwa Mungu na watatupiga mawe. Sasa tukamjibu nini? Tukamwambia hatujui, tuone atakalotujibu. Haya, twende. Makuhani wakasema, Mwalimu, sisi hatujui. Yesu akawaambia, basi kama ninyi hamjui, na mimi sitowaambia ni kwa mamlaka ya nani ninayatenda haya na ni nani aliyenipa mamlaka hii. Makuhani wakarudi tena na kumwambia, twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujaji cheo cha mtu, kwa maana hutazama sura za watu. Sasa tuambie, waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Wakamletea dinari. Akawauliza, ni ya nani sanamu hii? Wakajibu, ni ya Kaisari. Basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake wakaingia nyumbani kwa Simoni mkoma. Simoni akawaandalia chakula Yesu na wanafunzi wake. Na mara walipokuwa chakulani, ndipo mwanamke mmoja kahaba aitwaye Mariamu amebeba chupa ya marhamu ya thamani. Alimkaribia Yesu na kuimimina kichwani pake na kumfuta Yesu kwa nywele zake. Ndipo wanafunzi wake wakaanza kuambiana. Yuda akasema, wa nini upotevu huu? Ni bora marhamu hii ingeliweza uzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akasema, mbona mnamtaabisha mwanamke huyu? Mbona ninyi siku zote mnao masikini, lakini msiwatendee mema? Jambo hili alilonitendea mimi ni jema sana, kwa maana ameandaa maziko yangu. Na kwambia jambo hili alilonitendea litatajwa kwa kumbukumbu yake. Mariamu, inuka na uende zako, umesamehewa dhambi zako zote. Angalia usitende dhambi tena. Wakati wapo chakulani, ndipo Yuda yule mwenye kumsaliti mwana wa Mungu alitoka chakulani na kwenda kwa Mafarisayo, waandishi na makuhani, ili apate kumsaliti kwao Yesu. Wakati ulipotimia ule wa Yesu kuila ile karamu ya mwisho, Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake juu ya karamu hiyo, nimetaka kwa hamu sana kuila karamu hii ya Pasaka pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, maana nawaambieni sitokula tena hadi hapo itakapokamilika katika ufalme wa Mungu. Kisha Yesu akainuka, akasogea kando kidogo, akaweka mavazi yake kando, akajifunga kitambaa chake kiunoni mwake, akachukua bakuli lenye maji, kisha akarudi na kuanza kuwaosha miguu wanafunzi wake, kisha yuaja kwa Petro. Petro akasema, Asha, Bwana, wewe wanitawadha miguu? Yesu akasema, Petro, Petro, nifanyalo sasa wewe hulijui, lakini utalifahamu baadaye. Petro akasema, Rabi, si miguu peke yake, bali mikono na hata kichwa pia. Yesu akamwambia, Petro, Petro, wale waliokwisha kuoga hawana haja ya kuoga tena, bali kunawa tu. Kisha Yesu akachukua mkate, akaumega, Akainua juu, akashukuru, akasema, ninakushukuru Mungu Mwenyezi wetu, mfalme wa mbingu na nchi, utupae chakula chetu cha uzima. Huu ni mwili wangu utolewapo kwa ajili yenu. Fanyeni hili kwa kunikumbuka mimi. Kisha akakitwaa kikombe, akanyoosha juu na kusema, hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Kunyweni nyote, maana hii ni agano jipya katika damu yangu. Wakiwa katika karamu, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmoja wenu hapa atanisaliti. Wanafunzi wake waliposikia hilo, wakaanza kuzungumza wao kwa wao, kisha wakaanza kumuuliza kuwa ni nani atakayemsaliti. Mwanafunzi wa kwanza akasema, je, ni mimi Rabi? Wa pili akasema, au ni mimi Bwana? Yeye atakayechovya tonge pamoja nami katika bakuli ndiye atakayenisaliti. Sauti ya Yuda ikasikika, Rabi, au ni mimi? Yesu akasema, wewe wasema. Wanafunzi wengine wakashangaa na kuguna kwa kugundua Yuda kumbe ndiye atakayemsaliti mwalimu wao. Wakati huo baada ya karamu, Yesu na wanafunzi wake waliondoka kwenda mlima wa Mizeituni ili waombe. Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji, atatawanyika. Petro akasema, hapana Bwana, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitochukizwa kamwe. Yesu akamwambia Petro, Petro, amini amini nakwambia, usiku huu wa leo, kabla jogoo hajawika, utanikana mara tatu. Petro akasema, hapana Bwana, ijaponipasa kufa pamoja nawe, mimi sitokukana kamwe. Kisha Yesu akamchukua Petro, Yohana na Yakobo, wakaenda kando kidogo katika mlima wa Getsemani ili azungumze nao. Walipofika akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa ili mwombe msije mkaingia majaribuni. Basi Yesu akasogea kando kidogo ili apate kuomba. Baba yangu, kama ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Yesu aliporudi aliwakuta wanafunzi wake wamelala, akawaamsha, Petro, Yohana, Yakobo, hamkuweza kukesha mkiomba hata saa moja tu? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kisha Yesu akarudi kuomba mara ya pili na ya tatu, akarudi akawakuta wamelala tena, akawaamsha. Haya, amkeni, twendeni zetu, maana tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Wakati huo Yuda aliwatoroka ili aende kule kwa makuhani na waandishi ili kukamilisha mpango wake wa kumsaliti Yesu. Yuda akiwa na waandishi akamuuza Yesu kwa waandishi, makuhani pamoja na Mafarisayo. Kisha Yuda alipofika akiwa na wakuu wa makuhani na maaskari wenye marungu na mapanga ili kumkamata Yesu, Yuda akasema, sasa sikilizeni, tukifika tu pale walipo, nitakayemkaribia na kumbusu ndiye yeye, mkamateni huyu. Yuda alipofika akiwa na maaskari, alimkaribia na kumbusu. Yesu akamwambia, Yuda, unamsaliti mwana wa Mungu kwa kumbusu? Rafiki, fanya tu ulilolijia. Kisha Yesu akawauliza makuhani na kuwaambia, je, mnamtafuta nani? Maaskari wakasema, Yesu Mnazareti. Akawaambia, ni mimi. Basi wale maaskari wakaanguka chini mara mbili, mara tu baada ya kusikia jibu la Yesu. Yesu akasema, basi kama mmekuja kunikamata mimi, basi waacheni hawa waende zao. Petro akasema, Mwalimu, nina panga mbili hapa, niruhusu niwaangamize. Wakati maaskari wanataka kumkamata Yesu, ndipo Petro alipomkata sikio mmojawapo wa watumishi wa makuhani. Yesu akamwambia Petro, Petro, rudisha upanga wako harani pake, maana waangamizao kwa upanga wataangamizwa kwa upanga. Kisha Yesu akamponya sikio yule mtu wa kuhani. Kisha Yesu akawarudia maaskari na kuwaambia, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye marungu na mapanga ili kunikamata mimi? Mbona siku zote mlikuwa pamoja nami hekaluni, msinikamate? Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yapate kutimia. Maaskari walipomkamata Yesu, walimpeleka kwa kuhani mkuu Kayafa. Kisha makuhani wakatafuta ushahidi wa uongo ili kumshtaki Yesu. Ndipo walipowaita wawili kati ya makuhani na kusema, Mkuu, huyu alisema atalivunja hekalu la Mungu kwa siku moja Na kulijenga kwa siku 3. Wa pili akasema, pia anajiita yeye ni Mungu na tena ni mwana wa Mungu. Kayafa akawaambia, je, hujibu neno? Hawa wote wanakushuhudia nini? Na kuapishwa kwa Mungu aliye hai, utuambie wewe kuwa ndiwe Kristo mwana wa Mungu? Yesu akamwambia, wewe wasema, lakini nawaambieni tena sasa, mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu wa Mungu, akishuka juu ya mawingu ya mbinguni. Kayafa akakasirika sana, akaanza kurarua mavazi yake na kusema, tazama sasa mmesikia wenyewe hiyo kufuru yake. Kuna haja gani tena ya mashahidi? Ninyi mwaonaje? Makuhani wakasema, imempasa kuuawa, auawe. Makuhani walianza kumfanyia dhihaka na kumpiga na kumwambia, ewe Kristo, tuambie, nani aliyekupiga na ni nani atakayekupiga baadaye? Tufumbulie. Wakati makuhani wakiendelea kumdhihaki Yesu na kumtemea mate na kumpiga, Petro alikuwepo behewani nje akiota moto. Ndipo kijakazi mmoja alimwendea na kumwambia, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Petro akasema, hata sijui usemalo. Mara akatoka mwanamke mwingine na kumwambia Petro, huyu naye alikuwapo pamoja na Yesu wa Nazareti. Petro akasema, ewe mwanamke, mimi simjui kabisa mtu huyo. Akatokea mtu mwingine na kumwambia Petro, hakika wewe u mmoja wake, maana hata usemi na hata tembea yako inakutambulisha kuwa ulikuwa pamoja naye. Petro akasema, una nini nami wewe mtu? Mimi simjui mtu huyu kabisa. Basi baada ya Petro kumkana Yesu mara ya tatu, ndipo jogoo akalia mara tatu. Na Petro akamtazama Yesu na kuanza kukumbuka kuwa Yesu alimwambia kabla jogoo hajawika atamkana mara tatu. Kisha Petro akaanza kulia kujutia alichokifanya kwa kumkana Yesu mara tatu. Basi kuhani mkuu Kayafa, baada ya kutambua kuwa hana mamlaka kisheria ya kumsulubisha, ndipo alipoamuru ampeleke kwa Pilato, maana Pilato ndiyo jimbo lake. Kayafa akawaambia, sasa mchukueni mpelekeni kwa Pilato, maana lile ni jimbo lake. Basi makuhani pamoja na maaskari wakamchukua wakampeleka kwa Pilato. Pilato akauliza, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakamjibu, mtu huyu kama asingakuwa na makosa sisi tusingemleta kwako. Pilato akasema, haya mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa sheria yenu. Makuhani na maaskari wakasema, sisi hatuna sheria ya kumuua mtu. Ndipo Pilato alipoamua kumhoji Yesu ili apate habari nyingi kutoka kwake. Je, hebu niambie, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akasema, wewe wasema hivyo kwa nafsi yako, au kuna watu wamekwambia habari zangu? Pilato akasema, ama ni Myahudi mimi? Wakuu wako na makuhani na taifa lako ndio wamekuleta kwangu. Je, umefanya nini? Yesu akamjibu, ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije kutiwa mikononi mwa Wayahudi. Pilato akasema, wewe ni mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya nilikuja ulimwenguni, ili nishuhudie ile kweli, na kila aliye na hiyo kweli husikia sauti yangu. Pilato akasema, kweli, kweli ni kitu gani? Baada ya mahojiano ya muda mrefu kati ya Pilato na Yesu, Pilato hakuona kosa la kutaka atoe kibali cha kumsulubisha Yesu. Ndipo alipowaambia makuhani, mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kwenu kuna desturi ya kufungua mfungwa mmoja wakati wa Pasaka. Je, niwafungulie Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Wakamjibu, Baraba, Baraba, Baraba. Tunamtaka Baraba, afunguliwe Baraba. Wakati Pilato akiendelea kusema na mkutano, ndipo mkewe alipomwendea na kumwambia neno, mume wangu, usiwe na shaka kabisa juu ya mtu huyu mwenye haki, kwa maana usiku wa kuamkia leo nimeteswa mengi katika ndoto. Yaangalie haya mume wangu. Ndipo Pilato aliporudi akitaka kuwapendeza Wayahudi, alirudi kwao ili atake shauri.
Je, mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili, Yesu aitwaye Kristo au Baraba ambaye ni mwizi na jambazi? Baraba, Baraba, tunamtaka Baraba, afunguliwe Baraba. Je, nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Pilato akauliza, kwani ni ubaya gani aliyoufanya kwenu? Je, nimsulubishe mfalme wenu? Makuhani na maaskari wakajibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Pamoja na Pilato kutokuona hatia ya kumsulubisha Yesu, aliamua kunawa mikono yake ili kuwapendezesha Wayahudi. Pilato akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu, yaangalieni haya ninyi wenyewe, muone mtakavyomtendea. Ndipo makuhani na maaskari wakasema, damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Baada ya mahojiano ya muda mrefu kati ya Pilato na makutano ya Wayahudi, Pilato aliamua kumtoa Yesu kwao ili wamtende wawezavyo wenyewe. Pilato akasema, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Maaskari wakamchukua Yesu wakampeleka Goligota. Wakati wakielekea Goligota, njiani Yesu akiwa katika mateso mengi, walikutana na Yusufu Mkrene, askari wakamshurutisha kubeba msalaba wa Yesu. Njiani waliongozana na wakina mama wa Yerusalemu wakimwombolezea mfalme wao, huku wakilia na kupigapiga vifua vyao kwa uchungu sana. Ndipo Yesu akawatazama na kuwaambia, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu pamoja na watoto wenu. Tazama, siku zaja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoiambia milima ituangukie na vilima vitufunike. Kwa kuwa kama walitenda katika mti mkavu, itakuwaje katika mti mbichi? Baada ya Yesu kusulubiwa msalabani, ndipo maaskari walipogawanya mavazi yake mafungu manne na kuyapigia kura. Yesu alipoyaona hayo akiwa msalabani akasema, Baba, wasamehe hawa kwa maana hawalijui walitendalo. Wakati Yesu akiwa msalabani, makuhani wakaanza kumdhihaki na kusema, ewe mwenye kulivunja hekalu la Mungu kwa siku moja na kulijenga kwa muda wa siku tatu, shuka sasa msalabani na ujiokoe mwenyewe. Uliokoa wengine, je, huwezi kujiokoa mwenyewe? Wewe ni mfalme wa Wayahudi, shuka sasa msalabani, nasi tutakuamini. Ulimtegemea Mungu na akuokoe sasa. Maaskari wakachukua kibao kilichoandikwa, huyu ni mfalme wa Wayahudi, na kukibandika juu ya msalaba. Yesu aliposulubiwa alikuwa pamoja na wahalifu wawili, mmoja mkono wa kuume na mwingine wa kushoto. Ndipo mmoja kati ya wahalifu akamwambia Yesu, je, wewe si Kristo? Kama wewe ndiwe Kristo, jiokoe wewe mwenyewe na sisi pia. Yule mhalifu mwingine akamjibu mwenzie na kusema, wewe humuogopi hata Mungu? Kwa maana sisi ni haki yetu kupata mateso haya, bali huyu hakustahili. E Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Yesu hali akijua yote yamekwisha, akapaza sauti yake na kusema, naona kiu. Ndipo walipochukua sifongo na kuijaza siki, wakaiweka kwenye muanzi na kumnywesha Yesu. Saa 6 hadi saa 9 jioni kukawa na giza nene na tetemeko juu ya nchi. Mnamo saa 9 Yesu akapaza sauti yake na kusema, Eloi, Eloi, lama sabaktan, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mtu wa kwanza kati ya wale wawili akasema, huyu anamwita Eliya, hebu na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Kisha Yesu akapaza sauti na kusema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na tazama, watu wote waliokwenda kutazama tukio hili walipoona ya kuwa hakuna kiendeleacho tena, wakaamua kuondoka zao, huku wakipigapiga vifua vyao kwa uchungu. Na tazama, akatoka mtu mmoja wa Arimathaya akamwendea Pilato ili apate kumpa kibali cha kuuchukua mwili wa Yesu na kuupeleka mahali alipopaandaa yeye mwenyewe katika kaburi alilolichonga mwambani. Yusufu akasema, Tafadhali mkuu, nimekuja ili unipe kibali cha kuchukua mwili wa Yesu. Pilato akamwambia, haya, waweza kwenda kuchukua, mimi sina kizuizi. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyokuwa tayari, lakini Yesu mwenyewe alishafufuka na kuanza kuwatokea watu na kuwaambia, amani na iwe kwenu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, tunapomalizia simulizi yetu, ifahamike ya kwamba Yesu Kristo hakuwa na sababu ya kwenda msalabani, maana yeye alikuwa ni mwenye haki sana mbele za Mungu na hata wanadamu. Na pia maandiko yanasema alijeruhiwa kwa makosa yetu na alichubuliwa kwa maovu yetu, ili kupitia yeye mwenye haki sisi tusio na haki tusamehewe bure kwa neema ya Mungu. Hivyo kama hujapata nafasi ya kuokoka, unaweza ukachukua uamuzi wa kuyatoa maisha yako kwa huyu Yesu aliyefufuka katika wafu, maana neno la Mungu linasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Wakati uliokubalika ni sasa. Karibu na Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Baraka Mgulu.